Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ndoto pamoja na tafsiri zake. Asilimia kubwa ya binadamu wanaota ndoto, lakini zile ndoto wanazoziota huwa zimebeba tafsiri. Ni kweli kuna ndoto ambazo mtu anaweza kuota kutokana na shughuli ambazo anazifanya, lakini pia kuna ndoto ambazo mtu anaota kutokana na shughuli asizozifanya. Kwa hiyo kila ndoto ambayo binadamu anaiota huwa imebeba maana, na ukipuuzia maana ile ndoto itakuletea madhara, kwa sababu ndoto huwa imebeba ujumbe. Ndio maana ukisoma katika kitabu kitakatifu cha Mungu, yaani Biblia, utaona kuna baadhi ya watumishi wa Mungu waliwahi kuota ndoto na ndoto zao zikatimia. Kwa hiyo ndoto ni bayana. Unaweza ukaota ndoto mbaya, usipoishughulikia ile ndoto mbaya, baadaye ile ndoto itatimia. Kwa hiyo usijifunze au usiwe na tabia ya kupuuzia ndoto unayoiota, kwa sababu ndoto unayoiota asilimia kubwa huwa imebeba maana. Kwa hiyo tutakuwa na mwendelezo wa kujifunza ndoto mbalimbali na maana zake na namna ya kufanya. Kama ni ndoto ni mbaya, namna gani unaweza ukafanya kuzuia ubaya kupitia ndoto hiyo. Kama ndoto ni njema, namna gani ya kufanya ili ndoto hiyo iweze kutimia kwenye maisha yako. Ningependa kukukumbusha, kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa, ili uendelee kupata mafundisho mbalimbali tunayoyatuma kupitia chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe kisha ukabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Karibu sana, tujifunze. Ifuatayo ni ndoto ya kwanza pamoja na tafsiri yake. Ukiota unafanya mitihani. Tutakwenda kuangalia pale mtu anapoota anafanya mtihani. Je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Ukiota unafanya mitihani, ndoto hii huwa inaashiria majaribu na hali ya kipindi kigumu mbeleni. Kwa hiyo unapoota uko darasani, mwingine anaweza kaota yupo darasani anafanya mtihani, ndoto hii huwa inaashiria kuna majaribu yako mbele yako, kuna kipindi kigumu ambacho kipo mbele yako ambacho utakipitia. Kwa hiyo ukiota au ukajiona uko darasani unafanya mtihani, ndoto hii huwa inaashiria majaribu na kipindi kigumu ambacho kipo mbele yako. Yamkini ukamwona mtu yuko darasani anafanya mtihani, manake ndoto hiyo itakuwa inaashiria mtu huyo uliomuona katika ndoto atapitia katika kipindi kigumu na majaribu magumu mbele yake. Kwa hiyo ukijiona unafanya mtihani, tambua ya kuwa ndoto hiyo huwa inaashiria majaribu na kipindi kigumu ambacho kiko mbeleni. Kwa hiyo sasa, baada ya kuota ndoto hiyo, kuna vitu ambavyo unatakiwa baada tu ya kuamka unatakiwa ufanye mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, baada ya kuamka, hii ndoto hii usiipuuzie kabisa. Ukijiona unafanya mtihani, hakikisha baada ya kuamka unaomba maombi haya. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kuomba, unatakiwa uombe kwa bidii Mungu akupe neema ya kushinda. Unapaswa uombe neema, Yaani uombe kwa bidii, umwambie Mungu, naomba unipe neema ya kushinda. Kwa hiyo ukijiona unafanya mtihani, kitu cha kwanza baada ya kuamka unapaswa kumwomba Mungu akusaidie, akupe neema ya kushinda, kwa sababu umwambie Mungu, naomba unipe neema ya kushinda majaribu yaliyoko mbele yangu. Mungu, naomba unipe neema ya kushinda nyakati ngumu zilizo mbele yangu. Kwa hiyo unapaswa kuomba hivyo. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hii unafanya mtihani, usiipuuzie kabisa. Unapaswa upate muda wa kutosha, uombe kwa bidii, mwambie Mungu, naomba unipe nguvu ya kushinda. Lakini pia unapokuwa katika maombi haya, unapaswa usimame na kitabu cha Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 10 mstari wa 13. Neno la Mungu lasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Kwa hiyo wakati umeota ndoto hii, unapokuwa darasani unafanya mtihani, unapaswa umwombe Mungu akupe neema ya kushinda, akupe nguvu ya kushinda. Kwa hiyo ukijiona unafanya mtihani, usiipuuzie ndoto hii. Hii ndoto hii huwa inamaanisha au huwa inaashiria kana kwamba kuna majaribu na kipindi kigumu kiko mbele yako. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho unatakiwa kuomba, mwambie Mungu akupe neema na nguvu ya kushinda majaribu na nyakati zote ngumu zilizopo mbele yako. Ukifanya hivyo, Mungu atakupa nguvu na utaweza kushinda katika jina la Yesu. Kwa hiyo unapokuwa katika ile umeota ndoto hii, unapaswa usimame na ile andiko la waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 10 mstari wa 13. Unasoma ile andiko, unapata muda wa kuomba. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana. Lakini kuendelea kujifunza mwendelezo wa ndoto mbalimbali, tutakuwa na mwendelezo wa ndoto mbalimbali kila siku. Kwa hiyo hakikisha una subscribe na kila ndoto ambayo tunaitoa ifuatilie na utajifunza mambo mengi. Tukutane kipindi kijacho. Asante sana.